Ya, ibana mambo vipi? Habari yenu? Leo tutakuwa darasani, tutakuwa na darasa fupi, sio refu sana. Leo tunajifunza jinsi ya kupiga blues. Unajua blues inahitaji gitaa nzuri, blues inahitaji drums nzuri, mix vizuri, ufanye mastering zako vizuri. Sasa hapa leo nina nini mziki kidogo nimepiga hapa, alafu then nitakuelekeza nilivyopiga, nilivyofanya mixing, mastering, vitu kama hivyo. Kwa hiyo karibu kujifunze. Yeah. Na plug zote hizi zinapatikana, zipo, ninazo. Ukihitaji ni cheki hapo kwenye comment, alafu tuangalie namna gani ya kufanya. Yeah, hapa nina vitu vingi sana, ni mfano kwenye contact nina contact hapa. Hii hapa okay, ina vitu vingi sana, kwa hiyo naona ina GB 396. Kwa hiyo wewe utataka nini ambayo sina? Hizi ni nini? Hizi gitaa GB 116 gitaa hizo. Yaani mambo ni mengi. Kwa hiyo ukihitaji wewe ni cheki, tutawezeshana kidogo tu ili tupige muziki mzuri. Okay. Okay. Kionjo kiko hivyo hiyo. Sasa unasikia? Okay. Sawa. Hii hapa ni Pict Acoustic. Hii ina preset nyingi sana zote hizi, unaona, lakini mimi nilipenda hii hapa country side. Unaona vitu vinalia real kabisa kama imepigwa mkononi. Unaona? Okay, ukiangalia hapa hizi velocity zake nimezifanyia setting ili kuondoa kule kulia kwa mashine mashine, unajua yani sikii kama imepigwa kwenye kompyuta, na zinatofautiana tofautiana. Sawa. Okay, nimemix vipi? Hapo ukiangalia kuna hii fruit convolver. Hey. Kazi kwenu wasomi. Hapa kuna FabFilter Hii hapa Q4, hatari ya kitu, unaona? Nilichukua preset hapa guitar, alafu nylon guitar hii hapa. Shakata kila kitu. Okay, nikaja soft clipper hii hapa kwa ajili ya, unaona, inapunguza ule ukali. Umeona, alafu nashusha kidogo. Umeona kitu kinalia soft. Alafu kaweka vintage chorus. Hii vintage chorus kazi yake ili chombo kilie, yani kunakuwa kama kuna kamtelezo hivi. Kama hivi. Hii ni delay, nilishusha hapa mpaka asilimia 14.7. Nikaja hapa nikanyonga mpaka asilimia 36. Nimeipani kidogo. Nikaja hapa pia nikaipani asilimia 27, ndio ikatoka hivi. Unasikia? Tukaja effector kupunguza ukali, ile distortion, yani kitu kilie kama safi kabisa, yani kitoke vizuri. Hapa nimeigawa kidogo. Okay, nikaja hii soothe 2, soothe 2, soothe 2. Wenyewe mtajua wenyewe mtaitajaje. Hii bwana, hii huwezi kuita compressor wala huwezi kuita EQ wala yani vyovyote vile. Hii ni kichombo kiko mixed. Unaona? Ni kitu ni dynamic, yani kinafanya kazi zote kwa wakati mmoja. Yani ni intelligence moja ya ajabu. Unaona? Kidrop tu hapo unasikia mabadiliko hapo hapo, chombo kinakuwa laini safi kabisa yani. Unaona? Mfano hapa nimeweka 6.6, hapa nikaweka 6.4 hapa, okay, nikaiacha hivi hivi. Hapa nikaweka kwenye soft, hapa nikaiboost kidogo. Unaona? Kaja hapa nikaiboost pia kidogo, na hapa kwenye balance. Unaona? Okay. Sasa tuzitoe zote sasa, usikie zinavolia, kitakavolia chombo chetu. Haya. Nasikia mandazi hayo. Na tunawasha kimoja kimoja. Unaona? Tukizima hii tunaiwasha, chombo kinakuwa na utulivu. Okay, twende kwenye hii. Okay, ngoja tuzime zote. Haya, nasikia mandazi haya. Ndio umepiga hivyo afu hujui kumix vizuri, si hatari? Haya, hii hapa kama reverb, imetumika reverb. Napunguza tu hapa kwenye wet kidogo, dB 40 nimepunguza kupata laini kwanza reverb. Hii ni EQ Pro Q4. Unaona?
Frequencies za low zimekatika. Nasikia zima hapa zimekatwa hapa. Hii ni chorus vintage. Nasikia kitu kinavyoteleza ulaini ni hii hapa. Kwenda kwa delay. Nasikia yeah. Effector punguza ukali, stereo shaper kulia na kushoto. Sijui unasikiliza, sikiliza vizuri. Okay, hii kwa EQ. Umeona? Haya, hii ni kama compressor, inafanya iwe ifanye kazi ya compressor. Nimeweka bite and sustain beam kwenye gitaa, alafu hii hapa. Okay, tunaendelea. Hii ni EQ. Unaiona? Nipandishe high kwa sababu inalia ni kama solo. Hii ni EQ pia. Zile ambazo nimepandisha high mbili nikapunguza pia hapa kuondoa ule, yani ilie kwa ukali ule, lakini usichome. Sijui unanielewa? Hii ni compressor. Hatari hii kitu. Basi compressor tu SSL na T. Haya, endelea. Ukisikia huu mziki haujaumiza hata kidogo. Hii ni gitaa, hii ni Kontakt. Naona picked acoustic. Alafu hii hapa, hii ni Ilya Efimov. Hatari haya magitaa, yani ni bando hili hapa, Ilya Efimov Total Guitar Bando. Kuna magitaa humu kama yote, yani ni analia unyama hatari. Umeona zinakuwa mbili mbili, AG strum AG kawaida, yani maana yake hii ya kawaida ndio hii hapa, lakini hii ukiweka hapa inakuwa hii, lakini ya kustrum hivyo, kama yani tuseme strums kama zile zina za kupigwa kwenye kompa, yeah, hivyo hizi zote hizi. Kwa hiyo kama ukihitaji ni cheki nikugee ukapige mziki huko. Kuna nasikia hiyo hiyo ni hii hapa, nylon elastic. Hatari hiyo kitu iko hii hapa, ziko nyingi tu. Naona 1 2 3 4 5 6 7 4 7. Pia kuna hizi hapa. Kwa hiyo ni sample tofauti tofauti. Hii inasaidia ni mfano hapa, nasikia yani kuleta ule uasili wa mkono, sawa. Okay. Hii ni hii hapa, ile ile nylon elastic.
Hii hapa ile slide, hiyo hapo inalia ni hapa slide, hiyo ina ni hapa guitar, percussion. Hivi vyote kama hauna wewe ni cheki, yani kwa ajili ya kuleta ule uhalisia kabisa wa acoustic, lazima hizi sample uwe na hizi track. Okay. Okay, hii ni studio drama. Ni hatari hiki kitu. Yaani hizi drums hizi si mchezo. Vitu live vinalia tu. Palipigwa sawa. Unaona? Hapa nilimix kwa mtindo huu. Hii ni automatic compressor, kuiwekea distortion kidogo iwe kali. Hii EQ, hii compressor, bass key, punch EDM, hapa kwenye drums hii. Okay. Ya, hii nilichukua peke yake pamoja na snare haka. Okay. Yeah. Hii ni Kontakt Savage, nilichukua DX kaweka piano 2, na hapa nikachukua okay, I see. Yeah. Hapa itakuwa ni DX. Yes, hiyo hapo. Alafu hapa tuende kwenye hapa.
Shusha hivyo kama unavyoona, kuweka compressor, stereo enhancer, hiyo reverb. Kuna hii hivyo, yeah. Bass guitar, kuna essential bass guitars nilivyoimix, niweka la bass, kaja EQ nikakata high zote hizi, nika side chain na kiki kule visingiliane, nikaweka hapa hapa kaka jamaa ili kuiboost. Mfano naona hiyo, nafikiri umenielewa. Yeah. Yes, nafikiri umenielewa. Hivyo tu. Hapa bado kufanya arrangement hapa. Okay, achana nayo. Siku nyingine tunaweza tukaendeleza sasa, tuka arrange intro nini, bridge zile, lakini mpaka hapo nafikiri darasa letu mpaka hapo umeelewa. Kama hujaelewa basi uliza swali, nitakuelekeza. Kama kawaida, plug zetu zipo aina tofauti tofauti, yani nina vitu vingi sana. Mfano hizi ni loops, hizi ni masuala mixing, kuna GB 24, unataka nini? Kuna hii new plug 2 GB 3, hizi manake ni ambazo sijafanya installation kuziweka kuzitumia, zipo tu hapo. Kuna hii pia new folder, kuna hii new plug pia. Naona hivi vitu vyote hivi sijatumia, maana yake bado zipo tu hapo. Kuna zingine hizi hapa GB 23, ni vitu ambavyo sijatumia hivi hapa vyote hivi.
Nexus sijui vitu gani. Mimi natumia Nexus 2. Unaona? Nina hii Nexus yenye GB 18, ukihitaji wewe nicheki. Okay. Kuna hapa plugin, kuna plugin tofauti tofauti, changanyiko humo GB 27, wewe unataka nini? Unaona mambo hayo? Okay. Na hizi ni okay, preset. Okay. Ukihitaji preset pia zipo. Unaona? Na hizi project za watu hizi. Okay, kuna hizi wave, kuna Yamaha PSR F3, hiyo ni Kontakt. Nina Yamaha nini ile vintage. Kwa hiyo karibu sana, karibu sana.